Mchana wa leo nataka nizungumze nanyi juu ya kupita katikati ya maadui. Luka sura ya 4 kwenye mstari wa 28 mpaka mstari wa 30.
Wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi waliposikia hayo. Wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambacho mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini. Lakini yeye alipita katikati yao akaenda zake.
Maneno ambayo tumesoma mahali hapa yanamhusu Yesu Kristo mwenyewe. Yesu Kristo alikwenda mpaka katika mji ambao Biblia inasema ni mji wa kwao. Na alipokwenda kule akaingia katika sinagogi mojawapo. Sinagogi palikuwa ni mahali ambapo watu wanapatumia kwa ajili ya ibada. Kama jinsi ambavyo tuko hapa, tungeweza kusema hili ni sinagogi. Kulikuwa na mahekalu. Hekalu lilikuwa ni kubwa sana, lakini lilikuwa linawakusanya wote kule Yerusalemu. Lakini katika miji yao midogo midogo kulikuwa na majengo madogo madogo ya kuabudia, na yale majengo yalikuwa yanaitwa masinagogi. Masinagogi. Na unajua huu mji ulikuwa unaitwa Nazareti. Nazareti ni kule kwao Yesu Kristo. Na hapa alikuwa ametoka sehemu inaitwa Kapernaumu. Kapernaumu alipokwenda kule alifanya miujiza mingi, ishara nyingi, maajabu mengi yalitokea. Na sasa akaona ni vema aende akajitambulishe kwamba yeye ni nani, lakini utambulisho wake akaufanyie kwao Nazareti. Kwa hiyo akaingia katika sinagogi. Alikuwa kama mgeni rasmi, alikuwa kama mgeni wa heshima, alikuwa kama mtu mashuhuri, na akaketi. Alipoketi, mkuu wa sinagogi lile anayesimamia ibada na mambo mengine, alipomwona akamkaribisha, karibu sana. Akampa kitabu, gombo la chuo, ni kama Biblia ambazo tunazo, akampa kama Biblia kama hii, akanyanyua akampa gombo angalau atoe neno. Na unajua Yesu katika maandiko wakati anafungua, akafungua andiko ambalo alitaka kulitumia kujitambulisha. Ni kitu ambacho ni muhimu sana. Alitaka kujitambulisha katikati ya watu wale, lakini alitaka pia kujitambulisha katikati ya watu wa kwao. Biblia inasema maandiko ambayo aliyasoma yalitoka katika kitabu cha Isaya, na alipofungua palikuwa panasema maneno haya: Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri masikini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Alipomaliza akakifunga kile chuo, akafunga ile Biblia, akafunga kile kitabu. Alipomaliza kufunga akawaambia, leo wala si jana, leo wala si kesho. Akawaambia, leo maneno haya yametimia masikioni mwenu. Haleluya. Na ilikuwa ni ajabu, watu wote wakatoa macho. Leo, unajua hawa watu ni tofauti kidogo na sisi. Wakati mwingine sisi tukisikia jambo tunachukua kiroho kiroho. Hawa walikuwa wanachukua hapo kwa hapo. Kwa hiyo unaposema leo unamaanisha pia leo. Na alipoanza kuambia leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu, wakamshuhudia wote, wakaanza kumtazama wote. Walipoanza kumtazama akawaambia kwamba huyo mtu anayetajwa hapa ni mimi. Lakini mimi anasema mtaniambia yafanye basi yale mambo yaliyofanyika kule Kapernaumu. Akawaambia pia ninachofahamu kwenu, kwa sababu walianza kuhamaki, walianza kushangaa, akasema hivi, najua ya kwamba nabii hapati heshima katika mji wao mwenyewe. Najua kwamba nabii hapati heshima akiwa kwao.
Na najua ninaposema maneno haya kwa sababu hapa ni kwetu. Mnajua kwamba nimekulia hapa, nimecheza hapa, nilikuwa mtoto hapa, nimemsaidia Baba Yusufu kazi za ukapenta na mambo mengine. Mnaniona kama mtu wa kawaida. Baadhi ya watu tumecheza nao mpira na vitu kama hivyo, mnaniona kama mtu wa kawaida. Najua kwamba nabii hapati heshima. Alipokuwa anasema wakaendelea kukaza macho, na alipokuwa anakaza macho akaendelea akawapa mifano mbalimbali. Nyakati za kina Elisha wakoma walikuwa wengi, lakini Naamani pekee ndiye ambaye alihudumiwa. Wakati wa Eliya wajane walikuwa wengi, lakini mjane wa Sarepta. Alipoendelea, Biblia inasema wote kwa pamoja wakaona huyu ambaye tunafahamu habari zake, amesoma na fulani, amecheza na fulani, ametembea na fulani. Huyu si ndiye mtu ambaye si mama yake ni Mariamu? Mariamu mtoto wa nani hii? Biblia inasema wote kwa pamoja alipokuwa anajiza, maana wao walimtegemea Masihi wa kipekee, walimtegemea mtu wa kipekee ambaye anakuja. Maandiko yanasema hivi kwenye mstari wa 24, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo. Yaani kama ni ninyi wote mlioko kanisani leo, wote mkajaa ghadhabu, wote mkajaa hasira, kila mmoja akajaa ghadhabu, kila mmoja ana hasira. Na Wayahudi walikuwa ni watu wa kipekee kidogo, wana wa Israeli ni watu wa kipekee kidogo. Wanapojaa ghadhabu, wanapojaa hasira, hatua wanazichukua, wanafuata na Torati pia kwamba inasemaje juu ya huyo mtu. Walipojaa ghadhabu, maandiko yanasema wakaondoka, wakamtoa nje ya mji. Angalia, wakamtoa nje ya mji. Yani ibada ikavurugika, ibada ikaachwa, ibada ikafungwa, wote wakaanza kumkokota. Hey, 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 twende, hey, unajifanya sana wewe, nabii gani? Umezaliwa na Mariamu tu juzi tunakuona hapa, mtoto wa juzi tu wewe, unajifanya kwamba mjanja sana. Hey, leo tutakuonyesha, leo tutakuonyesha. Wakamtoa nje ya mji. Walipomtoa nje ya mji, wakamfikisha mahali ambapo pana ukingo. Miji ile ya nyakati zile na kwa Israeli kwa ujumla wake, miji mingi imejengwa katika milima, miji mingi imejengwa katika miamba, miji mingi iko juu. Yerusalemu yenyewe iko juu katika mlima. Kwa hiyo wakampeleka mpaka mahali ambapo mji umejengwa juu ya mlima. Walipojenga juu ya mlima, kwa sababu ni mlima, huko kuna mabonde. Unaona, ili watu wasiangukie kwenye mabonde, huwa wanajenga kuta. Wanajenga kuta ili kuzuia watu wasije wakaanguka kwenye mabonde. Kwa hiyo mji unakuwa umejengewa. Wakampeleka mpaka sehemu ambayo ukuta umejengwa, na pale mahali ambapo palikuwa ni mahali ambapo pa ajabu ajabu, wakamfikisha pale. Na unajua wanasema wapate kumtupa huko, wapate kumtupa huko. Angalia hili andiko, napenda hayo maneno na jinsi yanavyotumika kwenye mstari wa 29, 28, wakajaa ghadhabu wote waliokuwa katika sinagogi walipoyasikia hayo, wakaondoka wakamtoa nje ya mji, wakampeleka mpaka ukingo wa kilima ambapo mji wao umejengwa juu yake, wapate kumtupa chini, wapate kumtupa chini, wapate kumtupa chini. Angalia haya maneno, walimpeleka mpaka mahali ambapo pana ukingo. Labda mji umekomeshea hapa na hapa ni sehemu ndogo tu, walitembea mafundi wakijenga ukuta, ndipo walipotembea. Kwa hiyo pana ukingo, wakamfikisha pale. Alafu huko chini ni bonde. Maandiko yanasema wapate kumtupa chini. Maandiko yanasema yani walijua tukimtupa pale, yani huko anakokwenda ataangamia, huko anakokwenda ataangamia, yani maisha yake yatakuwa ni mwisho, ujanja wake utakuwa umeisha. Si tunamngojea nabii Masihi wa kipekee, ni mtu wa kipekee ambaye tunamsubiri. Yeye anasemaje kwamba ndiyo yeye? Hapana, leo lazima tumtupe chini. Na ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua walimpeleka kwenye ukingo. Maandiko angalia, huko labda hakuna pa kuendelea kwenda, lakini pia huwezi kwenda huku kwa sababu kuna hilo shimo, wanataka kumtupa chini. Biblia inasema lakini yeye, hebu tuseme lakini yeye, kwa sauti sema lakini yeye, sema tena lakini yeye, sema tena lakini yeye akapita katikati yao akaenda zake. Haleluya! Alichofanya Yesu Kristo Pamoja na kwamba wamemleta wakiwa wengi, pengine walikuwa ukoo mzima, pengine walikuwa sinagogi zima, pengine walikuwa wanaume wote, pengine walichanganyikana pia na wanawake. Yeye Yesu alichofanya, aligeuka wakiwa katika umati huo mkubwa kabisa. Maandiko yanasema yeye akapita katikati yao, akapita katikati yao, akaenda zake. Haleluya! Akapita katikati yao, kila mtu akashikwa na ganzi, kila mtu akashikwa na butwa, kila mtu akapigwa na upofu. Yesu akapita katikati yao, katikati ya maadui, katikati ya watu waliojaa ghadhabu, katikati ya watu wanaomchukia, katikati ya watu wanaotaka kumuua, katikati ya watu wasiompenda, akapita katikati yao. Haleluya, haleluya! Kanisa la Betheli, sikilizeni, na nimewaambia juu ya jambo hili, nimewaombea mpite katikati ya adui zenu, mpite katikati ya wasiowapenda, mpite katikati ya wanaowapiga vita, mkiwa mmebarikiwa katika jina la Yesu. Nimeomba kwamba yeyote ambaye anakupiga vita na kujaa ghadhabu juu yako, Bwana ampige na upofu kwa jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye anakupiga vita kwa jinsi moja ama nyingine, Bwana ampige na butwa. Wakati utakapobarikiwa, wakati utakapoinuliwa, wakati utakapokuwa juu katika maeneo mbalimbali, wakati utakapopanda viwango vyako vya kiuchumi, Bwana awapige na butwa maadui zako. Yesu Kristo alipita katikati ya maadui, katikati ya msitu wa watu, katikati ya mahali ambapo watu wote wanamchukia. Sikiliza nikwambie, huu mwaka ni wa kipekee. Utapita katikati ya maadui zako na ukiwa umepata ushindi. Haleluya! Alipita katikati yao. Sio andiko ambalo limeandikwa kwa bahati mbaya. Hapana, wala hilo sio tukio la kwanza. Alipita katikati yao. Lakini ngoja nikwambie sasa, labda niende na jambo hilo kwa sababu baadaye ningekwambia ili upite katikati yao nini cha kufanya. Wacha niende nikikwambia vya kufanya, vya kufanya, vya kufanya. Yesu Kristo, Mungu alimpigania hapa. Lakini Yesu pia nguvu alizonazo, uwezo alionao, mamlaka alionayo ilifanya kazi. Sababu pekee ambayo iko katika jambo hili, alisoma andiko walilonalo na wao pia wanalifahamu. Hata hilo gombo la chuo hakwenda na kitabu chake, alisoma kitabu chao pale. Lakini aliposoma yale aliyokuwa anasema ni maneno ya kweli. Hebu tuseme wote, maneno ya kweli. Kwa maneno mengine, Yesu Kristo alikuwa anasema kweli. Sasa iko hivi, kama unataka kuwashangaza adui zako na kupita katikati yao ukiwa umebarikiwa, ukiwa umeshinda, hata kama wana ghadhabu, hata kama wanapanga kukuua, yani wanapanga kukuua kabisa, wanaenda kwa waganga ili ufe. Wanashangaa tu, wanaambiwa, mganga anawaambia leo umemaliza kazi, leo umemaliza kazi. Kesho asubuhi anasikiliza msiba namna hii, hakuna msiba, anakuona unapiga mswaki, anaona umebadilisha, unakwenda kazini. Kama unataka Mungu akupiganie na kutetea kwa jinsi hiyo, sema kweli. Sema kweli. Mgeukia jirani mwambie sema kweli. Mwambie tena sema kweli. Mwambie tena sema kweli. Kweli ni ajabu sana, huwa inaweka watu huru. Sema kweli kwenye maeneo ya kazi, sema kweli kwenye maeneo ya biashara, sema kweli kwenye maeneo ya mashule, sema kweli ukiwa umechelewa kanisani, sema kweli, sema kweli. Kweli itakusaidia. Kweli haina mambo ya kupinda pinda. Kweli inabaki kuwa kweli kama ilivyo. Na kwa sababu ni kweli, unaifanya mbingu iweze kukutetea. Unaifanya mbingu iweze kuwa upande wako katikati ya maadui.
Msitu wa maadui. Kumbuka hili ni sinagogi, na wao walikuwa wanaabudu kisheria sheria. Yaani watu walikuwa kama ni kanisa, watu walikuwa wamejaa, na Biblia inasema wote wakajaa ghadhabu, wote wakamtoa nje, wote wakamtoa. Walikuwa wanamtoa nje ya sinagogi lao, wanamtoa nje ya sehemu walipo. Yawezekana kweli ikakuletea kama changamoto, kwa sababu unasema kweli wafanyakazi wenzako wanaweza wasikupende sana, kwa sababu unasema kweli wafanyabiashara wenzako wanaweza wasikupende sana, kwa sababu unasema kweli wahudumu wenzako wanaweza wasikupende sana. Lakini pamoja na hayo wanaweza wao wasikupende sana, lakini unaifanya mbingu iwe upande wako. Watakapokutenga wao, mbingu itakuwa pamoja na wewe. Watakapokutupa nje, waangalia, wanakwenda ili wamtupe nje, ili wamtupe chini, wanataka kumwangusha. Wakati watakuwa wanapanga kukuangusha, mbingu itakuinua, maana umesimamia kweli. Hicho ndicho kitu ambacho nitaka nikisema baadaye, lakini sasa nataka kwenda nacho. Naona Roho Mtakatifu anataka niende navyo kabisa, ili nikimaliza tu nimemaliza. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni muhimu. Kwa hiyo kuna muujiza wa ajabu ambao ulitokea mahali hapa, na ni muujiza ambao ulikuwa unatatanisha kupita katikati, kupata njia katikati ya maadui. Wakati mwingine adui huwa wanainuka kwenye maisha ya watu, lakini ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati mwingine adui wanapoinuka, usijisikie tu vibaya, usijisikie tu kama wewe ni mtu ambaye ni wahovyo, usijisikie kwamba wewe ni mtu wa kupigwa tu vita. Kama uko kwenye kweli, wewe usijali, acha wainuke, kwa sababu inawezekana kuinuka kwao wanakufanyia njia ya kutokea. Yawezekana kuinuka kwao wanakufanyia njia ya kufanikiwa. Yawezekana kuinuka kwao wanakufanyia njia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nitaka nikuonyeshe kitu ambacho ni kusema kweli ni kitu ambacho ni muhimu sana. Ngoja nikuonyeshe sehemu nyingine ambayo Yesu Kristo alikutana na upinzani tena wa ajabu. Ni kwenye Yohana sura ya 8. Ni mbele sasa. Yohana sura ya 8 mstari wa 48.
Yohana sura 8 mstari wa 48.
Tutasoma pale sasa. Huwa maandiko yako mengi, nachelea kusoma yote na mambo mengine, lakini mstari wa 48 mpaka wa 59 ni mistari 10. Lakini sasa sisi tutaka tusome, tuanzie mstari wa 55, wa 54. Yesu akajibu.
Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu, ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Wala si ninyi hamkumjua, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua.
Wala ninyi
Nikisema ya kwamba simjui, nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika.
Ibrahimu.
Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku yangu, naye akaiona akafurahi. Basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu? Yesu akawaambia, amini nawaambia, yeye Ibrahimu asija kuwako, mimi niko. Basi wakaokota mawe ili wamtupie, lakini Yesu akajificha akatoka hekaluni.
Hebu nikuonyeshe kisa kingine hiki ambacho ni cha ajabu kidogo, kwa sababu hapa Wayahudi walikuwa wanakabiliana tena na Yesu Kristo. Na walipokuwa wanakabiliana na Yesu Kristo, kuna mambo mengi ambayo alifanya, miujiza mingi ambayo alifanya na mambo mengine, na wakaanza kusema wewe una pepo, ndio maana unafanya hivyo na mambo mengine, unatafuta tu utukufu wako na vitu kama vile. Kwa hiyo wakaongea mambo mengi sana. Lakini walipoongea mambo mengi, kuna hatua hii ambayo walifikia hapa, na Yesu akawaambia kwamba mimi nimekuwepo kwa muda mrefu, hata Ibrahimu akiwa hayupo, mimi tayari nilikuwepo. Wakawa wanasikiliza maneno ya namna gani na vitu kama hivyo. Halafu tukafika kwenye mstari wa 54 pale ambapo tulianzia. Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu. Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Sasa hapa Yesu anaendelea kusema mambo ambayo ni tata.
Anitukuzae ni Baba yangu ambaye ninyi mnasema ni Mungu wenu. Hilo jambo ni tata kwa wale watu, kwa sababu unamhitaji Mungu Baba wewe, halafu Mungu wetu sisi atakuwaje baba yako na vitu kama hivi. Kwa hiyo likawa na utata. Kwenye mstari wa 55, wala ninyi hamkumjua, lakini mimi namjua. Nikisema ya kwamba simjui nitakuwa mwongo kama ninyi, lakini namjua na neno lake nalishika. Sasa anaposema namjua Baba, lakini pia ambaye ni Mungu wenu, maana yake namjua Mungu. Kwao ni kufuru, kwao ni vitu ambavyo havifai. Akawaambia habari ya Ibrahimu sasa, ambaye huyo Ibrahimu wao wanamtukuza ni nabii mkubwa mashuhuri na mambo mengine. Ibrahimu baba yenu alishangilia kwa vile atakavyoiona siku, unaona siku yangu, anasema naye akaiona akafurahi. Haya ni mambo tata kwa Wayahudi, huwezi ukasema hivi kwamba Ibrahimu alishangilia lini na mambo mengine. Halafu kwenye mstari wa 57, basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujapata bado miaka 50. Wewe Yesu acha bwana, huna hata miaka 50 wewe. Sasa wewe kama huna hata miaka 50, nawe umemwona Ibrahimu, umemwona wapi Ibrahimu? Wapi umemwona Ibrahimu? Ni baba wa imani, miaka nenda miaka rudi, manabii wote wamepita wengi. Wewe hata miaka 50 huna, mtoto wa juzi wewe na mambo mengine. Umemwona wapi Ibrahimu na mambo mengine? Sasa Yesu akawaambia, amini amini nawaambia, yeye Ibrahimu asijakuwako mimi niko. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Ibrahimu hajakuwapo mimi nipo. Haya mambo kwa Wayahudi huwezi kuyaongea hivyo, kwa Waisraeli huwezi. Biblia inasema basi wakaokota mawe ili wamtupie. Biblia inasema wakaokota, wakasema huyu jamaa, hii jamaa lijinga, wakaanza kuokota mawe, wakaanza kuokota mawe ili wamtupie. Wakaokota mawe ili wamtupie. Biblia inasema lakini Yesu akajificha. Hebu tuseme wote, lakini Yesu akajificha. Sauti haitoshi. Lakini Yesu akajificha. Rudia tena, lakini Yesu akajificha, akatoka hekaluni. Sasa hapa kuna kisa ambacho kiko kwa ajabu kidogo. Na ajabu ni Yesu ambaye tunamwamini amezungumza nao mambo ya kiroho, kaongea nao na vitu vingine kama hivyo, lakini panasema kwamba wakaokota mawe ili wamtupie. Maana yake wampige kwa mawe, ili wamtupie, kila mmoja amtupie jiwe. Wakaokota mawe, wengine moja, wengine mawili. Maandiko yanasema lakini Yesu akajificha. Lakini Yesu akajificha. Ni jambo tata unapofikiri una Bwana ambaye anajificha. Ni jambo linasumbua. Lakini angalia, kujificha kwake kukamfanya akatoka hekaluni salama akaenda zake. Nisikilize nikwambie, kwenye maandiko kuna vitu vingi. Hata Mtume Paulo kuna wakati walivamiwa katika nyumba fulani, wakawa wanataka wamkamate, na mama mwenye nyumba akamwambia, sasa huku nje kumevurugika, sasa inakuwaje? Hebu niambie. Unajua Paulo hakusema ngoja hii jambo nitalimaliza mwenyewe na mambo mengine. Maandiko yanasema wakamweka kwenye kapu. Kapu. Sasa sijui ni kapu la jinsi gani. Wakafungua dirisha. Madirisha, nyumba zilikuwa zinajengwa karibu na ukuta huo, ule ukuta niliokuambia wa kukinga. Wakamtoa kwa kapu kwenye dirisha kwa kamba, wakatoa kwa kapu huyo akaangukia kule, akakimbia zake akaishia. Halafu wale watu wakabaki wanashangaa. Hapa maandiko yanasema akajificha. Sikiliza nikwambie, kwa sababu tunataka kushinda hawa maadui, kwa sababu tunataka kupita katikati yao, kwa sababu tunataka kupata upenyo, kuna wakati wa kujificha kwa ajili yao. Hili sasa ni jambo tatanishi. Kuna wakati wa kujificha kwa maadui. Hujifichi kwa sababu wewe ni dhaifu. Hujifichi kwa sababu huamudu. Hapana. Hujifichi kwa sababu labda unawaogopa. Hapana. Hujifichi kwa sababu Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaona, kwa mfano, nyumbani kwenu wanaweza ukoo wenu ukawa umeketi pale, wana kikao cha ukoo. Na kesho kwenye kikao cha ukoo watachinja ng'ombe ya mitambiko.
Ama watachinja mbuzi ya mitambiko. Na hiyo mbuzi atakayochinja ya mitambiko itabidi kila mwanaukoo aguse damu, ajipake kidogo na mambo mengine. Na wewe huwezi kushiriki vitu hivyo. Unaweza ukawepo mkagombana pale kwa sababu hutataka kushiriki. Unaweza ukawepo mkagombana pale, au ukafukuzwa nyumbani, au kwa sababu hutataka kushiriki. Unaweza ukaamua kujificha. Kujificha kwa aina gani? Angalia, unaweza ukaamua kwenda kanisani kwenye maombi. Sema amen. Wao wanachinja mtambiko, wale nyama, wapakane na damu na kila, wewe ukaenda kanisani kwenye maombi. Lakini umekwenda kwa sababu kama kujificha, maana wanachinja mtambiko. Wewe unaweza ukajificha chumbani kwako ukawaambia leo sitoki, ninaomba. Unafungua Biblia, unasoma, unaomba. Inakuwa kama sehemu ya kujificha. Wewe unaweza ukajificha kwa kwenda kumtembelea mchungaji. Ukirudi jioni wamemaliza kuchinja mbuzi zao na mambo mengine. Unaweza ukajificha. Kuna mambo ambayo hekima ya kawaida tu inatumika. Kwa mfano, ukoo mzima wanachinja mbuzi. Unafikiri ukikaa pale kuna utukufu gani kwenye hizo nyama za mitambiko? Wengine vifungo vimeshindikana kufunguliwa kwa sababu ya vitu vya mitambiko na mambo haya ya mizimu. Tumeokolewa na Yesu Kristo. Yeye ndiye mtambiko wetu na yeye ndiye ambaye twatakiwa kumtukuza tu. Hakuna mbuzi wala chochote, sio mbuzi ambazo zinatufanikisha. Hapana, sio hizo ng'ombe wanazochinja ambazo zinatufanikisha, wala si kula damu ya kisusio. Hapana, waweza kukataa na ukawakabili hapo hapo. Kama hiyo ya kukataa inakusumbua, kajifiche kwenye maombi, kajifiche kwenye kusoma neno, kajifiche kanisani, kajifiche kwenye kutembelea wagonjwa, kajifiche kwenye kumtembelea mchungaji, kajifiche kwenye kuwatembelea wanakwaya, kajifiche kule kutembelea watu waliofiwa kwenye misiba. Bwana asifiwe sana. Ni hekima ya kawaida tu, ni hekima ambayo ni ndogo tu ya kawaida. Yesu Kristo hapa angeweza kutokea waambie, sikilizeni wote, naona kila mmoja ana jiwe, hilo jiwe utanirushia na halitanipata, au hilo jiwe utanirushia na halitaondoka hapo mkononi. Na ingetokea. Kuna moja ilitokea, walikwenda kumkamata kwenye Yohana 18 mstari wa kwanza mpaka wa 6 kwa wanaoandika. Walipokwenda kumkamata mahali pale pakawa na vurugu, mitume wako pale, vurugu inatokea na mambo mengine. Wengine wanasema jamani, hebu tumuokoeni Yesu asikamatwe. Wengine sasa Yesu akatokea, umati umekuja pale, wana marungu, wana mapanga, wana hivi, wanataka kumkamata. Yesu alitokea akawatazama. Alipotazama akawauliza, mnamtafuta nani? Haleluya. Akasimama akawaambia, akaangalia na mapanga, akasema mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta Yesu wa Nazareti, kwa sababu walikuwa hawamjui vizuri. Lakini wanafunzi wa Yesu walikaa na Yesu Kristo kiasi kwamba walikuwa karibu wanafanana naye, hata huwezi kumjua sana. Kwa hiyo anasema mnamtafuta nani? Wakasema ni Yesu Mnazareti. Akawaambia ni mimi, ni mimi. Alipoambia ni mimi, maandiko yanasema wakarejea nyuma wakaanguka chini. Haleluya. Sikiliza nikwambie, na kuombea adui zako mwaka huu waanguke kwa jina la Yesu Kristo. Yes, waanguke. Hakuna adui ambaye atasimama. Kila adui atakayenyanyuka juu yako, mwambie ndugu yangu unajitakia matatizo. Mwambie unajitakia matatizo. Yesu alimwambia ni mimi, mnamtafuta nani? Yule mlokole ni mimi. Mnamtafuta nani? Yule mzee wa kanisa ni mimi. Mnamtafuta nani? Yule mchungaji wa kanisa la Betheli ni mimi. Maandiko yanasema wakarejea nyuma wakaanguka chini. Walipoanguka akawaacha waamke. Jaribu kufikiria hizo ngwara na mieleka ya kiroho aliyowapiga pale. Bwana asifiwe sana. Ni kama walikuwa watu pale kama 80, alafu malaika 80 wameshuka wanangojea neno la Yesu. Yesu labda akawakonyeza kwenye ulimwengu wa kiroho, piga mitama hao watu. Alipoambia ni mimi, malaika wakatap mitama wote chini. Haleluya. Yes. Wakarejea nyuma wakaanguka. Lakini kuna nyakati za kujificha. Si kujificha kwa sababu unajua unaposema hata kama ni changamoto unapitia, halafu ikawa ngumu na hujui pa kutokea, watu wanadharau, watu wanacheka, watu wanakusema, watu wanafanya hivi, watu wanafanya vile, mwingine anasema, mwingine anasema, mwingine anasema. Unaweza ukaamua kuingia kwenye maombi. Ile kuingia kwenye maombi ni sehemu ya kujificha. Inawezekana kule Yesu alipojificha Alisema, Bwana baba yangu, mimi nataka niondoke hapa, sitaki kugombana na hawa watu, maana kwenye ufalme tunawahitaji, kwa hiyo nisaidie. Maandiko yanasema akatoka, fikiria, akatoka pale akaenda zake, akajificha, akatoka hekaluni, akaenda zake, akaenda zake. Unafikiri wao walikuwa wapi akienda? Ngoja nikuonyeshe kisa kingine tena. Nataka uweze kuhakikisha kwamba mambo ndivyo yalivyo. Unaweza pia kupata maadui kwa sababu ya kufanya tu kazi ya Mungu. Yaani kwa sababu unafanya tu kazi ya Mungu. Okay, labda hili kabla sijaliondoka, kama nilivyosema, wacha niende nayo kwa pamoja kwa sababu wengine wanaandika. Hili jambo ngoja nikuwekee vizuri ambalo tumezungumza sasa hivi. Kwenye mstari hii story yote ingeanzia kwenye mstari wa 48. Sasa kama ingeanzia kwenye mstari wa 48 ingekuwa hivi. Nataka nipate kile kitu ambacho nataka nikwambie ili wale adui uondoke mikononi mwao ukiwa salama. Iko hivi, Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo? Mstari wa 49, Yesu akajibu, mimi sina pepo, lakini mimi namheshimu Baba yangu na ninyi mwanivunjia heshima yangu. Iko hapo. Kwa hiyo utaendelea na hayo mambo mengine. Iko hivi, kama unataka hawa adui zako ambao ninakwambia habari zao, utoke tu, uondoke tu na mambo, upite katikati yao, mheshimu Mungu. Mheshimu Mungu aliye juu. Yaani ukisikia ni siku ya ibada, mheshimu. Ukisikia ni wakati wa kutoa, mheshimu. Ukisikia tunaenda kusifu na kuabudu, mheshimu. Ni wakati wa kwenda kushuhudia injili, mheshimu. Mheshimu Mungu. Kwa hiyo kuna lile jambo la kwanza ambalo nimekuambia katika lile la kwanza, sema kweli. Kweli itakuweka huru. Hili jambo la kwanza ambalo ni muhimu. Jambo la pili ni hili, mheshimu Mungu wako. Habari ya Mungu wako usiache akachezewa. Mheshimu. Hata kama inabidi kumtetea popote, mtetee. Mheshimu. Anasema mimi namheshimu Mungu wangu na ninyi mnanivunjia tu heshima. Okay, sawa. Wacha tuhame kidogo. Twende kwenye jambo la tatu. Katika jambo la tatu, kwa hiyo nimesema waweza kujificha kwenye maombi, kujificha kwenye neno lake, kujificha kwenye vipindi vya kanisani tu. Yaani kwa sababu wao wanafanya mambo yao, wewe unaweza kwenda zako kanisani na mambo kama hayo kwenye vipindi na vitu kama vile. Sasa kwenye jambo la tatu, unaweza pia kupata maadui kwa sababu ya kufanya kazi ya Mungu. Lakini pia ukipata maadui ya jinsi hiyo wala usiogope. Yohana sura ya 10, twende mbele kidogo. Yohana sura ya 10 pale, angalia mstari wa 34. Yohana sura ya 10 mstari wa 34, tusome mpaka mstari wa 39.
Nitasoma Yohana sura 10 mstari wa 34 mpaka 39, anasema Yesu akawajibu, je, haikuandika katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru, kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kama sitendi kazi za Baba yangu, msiniamini. Lakini kama nikizitenda, ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi, mpate kujua na kufahamu ya kuwa yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba. Wakatafuta tena kumkamata,
Wakatafuta tena kumkamata,
lakini akatoka mikononi mwao.
lakini akatoka mikononi mwao. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa pana story nyingine na habari nyingine, palikuwa na mambo mengine ambayo yanafanyika, lakini kitu ambacho ni cha msingi tunakitafuta pale, kwa sababu nimeshakwambia juu ya swala la kutoka kwenye mikono yao na mambo mengine. Yesu anazungumza kitu cha, walikuwa wanasema hivyo hivyo kwamba Yesu anakufuru. Na kile anachokufuru ni kwa sababu anajiita mwana wa Mungu. Kwa hiyo kwa sababu anajiita mwana wa Mungu, wakasema anakufuru na Mungu. Sasa akasema kama amewaambia ninyi ndinyi miungu kwenye maandiko yenu ya Zaburi, Ninyi ambao hamkujiliwa hata na neno, amewaambia ninyi ndinyi miungu. Sasa inakuwaje? Je, yeye ambaye Baba amempeleka, amemtakasa, akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nilisema mimi ni mwana wa Mungu kwamba nakufuru? Akawaambia sasa, ile jambo la msingi ni hili: kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini kama ninazitenda kazi za Baba yangu, basi hata kama hamniamini mimi, aminini zile kazi. Kazi kama mnaziona, aminini hata katika hizo. Kwa maneno mengine, kile ambacho kiko hapa, unapofanya pia kazi ya Mungu unaweza kupata maadui. Maadui kwa sababu unashuhudia Injili, maadui kwa sababu unaleta wengine kwa Kristo, maadui kwa sababu unatembelea wagonjwa, maadui kwa sababu kuna wake za watu wanaokoka na kumpa Yesu Kristo maisha na wewe ndio umewashuhudia. Maadui kwa sababu kazi yako inabarikiwa na kila siku unapanda viwango vipya. Maadui kwa sababu maadui wanaweza kutokea katika chochote. Kumbuka, maadui si kwamba tu umewatendea vibaya au wamewatendea vibaya, wamekutendea vibaya. Maadui wanaweza kuinuka tu kwa jinsi yoyote ile. Maadui wanajiinua kwa jinsi yao tu. Yaani maadui huwa ni waajabu. Wanaweza kainuka tu. Anaweza akakuona tu umebadili nguo mpya akawa adui. Akasema anajifanya fanya sana. Jumapili iliyopita kavaa nguo nyingine, Jumapili tena kavaa nguo nyingine. Yaani hivyo tu tayari uadui umeanza. Yaani maadui na wanaweza kawa nje, wanaweza kawa pia ndani. Mahali popote adui anaweza kawepo. Lakini angalia, kwa kufanya kazi ya Mungu. Sasa Yesu sasa, kama sizitendi kazi za Baba yangu msiniamini, lakini nikizitenda ijapokuwa hamniamini mimi, ziaminini zile kazi mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu nami ni ndani ya Baba. Yaani ukisema hayo kwa Wayahudi, ukisema hayo kwa wana wa Israeli, mimi niko ndani ya Baba na Baba jamani yuko ndani yangu. Yaani ukisema hivi, wakikutazama hivi, sasa wakatafuta tena kumkamata, lakini akatoka mikononi mwao. Bwana Yesu asifiwe. Akatoka. Kwa uwezo kupata maadui sehemu mbalimbali. Sasa Yesu Kristo alikuwa ni mwenye mamlaka. Hebu tuseme wote, ni mwenye mamlaka. Sema tena, alikuwa ni mwenye uweza. Sema alikuwa ni mwenye nguvu. Sasa alipokuwa anaondoka, mamlaka yote ya mbinguni na duniani ambayo alikuwa amepewa alitupa sisi. Alikupa wewe. Wewe umepewa mamlaka. Ndio maana Biblia inasema unayo mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru. Wala si hivyo tu, anasema pia mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya, fufueni wafu, ponyeni wagonjwa, pozeni wale na mambo mengine. Mtafanya mambo mengi ambayo ni makubwa katika maisha yenu mkitenda zile kazi ambazo Mungu amewapa kutenda. Ile mamlaka ambayo alikuwa nayo Yesu Kristo, hiyo mamlaka ametupa sisi, na kama ametupa sisi, twaweza kupita katikati ya maadui, katikati ya maadui, popote adui walipo. Sikiliza nikwambie, mimi tena nikijua hata mahali fulani watu wanaweza kawa wananichukia, naweza nikapita hapo makusudi ili niwauzi zaidi, maana wakichukia zaidi baraka zinakuja huko. Pita katikati ya maadui wala usiogope. Pita katikati ya watu wanaokuchukia wala usiogope. Haijalishi. Afadhali waseme unaringa, lakini unaringa kwa sababu ya Yesu Kristo uliye naye. Unaringa kwa sababu ya Bwana uliye naye. Paulo anasema, yani fahari inayojionia ni utukufu kwa ajili ya wenyewe ambao mmekuja kwa Yesu. Yani kujionea kwangu fahari ni kwa ajili ya ninyi ambao mmekuja kwa Yesu. Kwa hilo naringa. Paulo anasema anajisifu. Kwenye maandiko mengine anasema kwa Mafarisayo nilikuwa Farisayo kweli kweli, kwa Wayahudi pia mimi pia ni Myahudi, na kwa wasomi mimi ni msomi, nimefundishwa vitabu vya Torati na fulani. Alikuwa anaweza kujivunia huyo Yesu aliye naye. Nataka watu wa Betheli, popote mtakapotembea, msitembee kinyonge, tembeeni mkijiamini, kwa sababu mwaweza kupita hata katikati ya maadui. Mahali popote Wala msiogope. Yesu akatoka mikononi mwao. Katika mchana wa leo na kuombea utoke mikononi mwa wachawi, utoke mikononi mwa waganga, utoke mikononi mwa wakuu wa mizimu, utoke mikononi mwa wafu, utoke mikononi mwa hayo magonjwa, utoke kwenye hiyo mikononi. Akatoka mikononi mwao. Toka mikononi mwa wale wabaya wako katika jina la Yesu. Yes. Na sasa sio mikononi, ni maombi yangu kwamba utoke pia kwenye midomo yao, utoke pia kwenye midomo yao, utoke pia kwenye midomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akatoka mikononi mwao. Kwa hiyo jambo la tatu linahusisha kazi za Mungu. Wakati mwingine unapofanya kazi ya Mungu unaweza ukapendwa, wala mimi sikatai. Waliofanya pia kazi ya Mungu katika Biblia na wakapendwa wapo, lakini wako ambao walifanya kazi ya Mungu pia katika Biblia na wakachukiwa. Wapo. Yesu ni mmoja wapo. Angalia changamoto ambayo amepata kwa Wayahudi. Mimi wakati mwingine nikisoma Biblia, saa nyingine nafurahi jinsi Wayahudi walivyokuwa wanampinga Yesu. Yaani najisikia vizuri. Unajua kwa nini? Kwa sababu kukataa kwao na kwa kwao wajeuri jeuri na kwa kwao na mambo yao ndiyo kulifanya wakina Paulo wakainuliwa kama mitume waje mataifani, watukute na sisi huko, Wasambaa wa Tanga, Wachaga wa Moshi, wa Makonde pia wa Mtwara, wakatufikia. Wewe unafikiri wangekuwa wanakubali kila kitu? Oh, haleluya, Yesu umekuja. Wewe kweli umeahidiwa, tumekupokea karibu. Wala yeye hakuna upinzani, mambo ni shwari. Vitu vingeweza kuishia huko, tungebaki wapagani miaka nenda miaka rudi huko. Bwana asifiwe sana. Lakini jiwe walilolikataa waashi, hilo likawa jiwe kuu la pembeni. Hilo likawafikia Wachaga wa Kibosho, Wachaga wa Oro, Wachaga wa Kilimanjaro, likawafikia pia Wasukuma kule. Jiwe walilokataa waashi. Huyu Yesu tunazungumza ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Achana na wale wakina Baa Yesu na wale Yesu wa Kisukuma. Kuna Yesu wa Kisukuma, mmeshamsikia? Kuna Msukuma ametokea huko anajiita Yesu. Anasema Yesu mlikuwa mnamtafuta ndio mimi. Na mnayemsubiri kwa hamu nimekuja tayari. Msukuma. Na Kiswahili kile cha Kisukuma. Jamani Wasukuma 80 mmetoa Yesu kule. Nataka niwaambiage Yesu mnaye mungojeaga nimeshakuja. Hao Wasukuma jamani. Sasa kila kitu mnataka nyinyi mfanye. Bwana asifiwe sana. Sio huyo. Yesu tunayezungumzia ni Bwana wa mabwana, Mfalme wa wafalme, Mungu asiyeshindwa, yeye anayeweza kutembea juu ya maji, yeye ambaye ametajwa kama neno, neno hilo ambayo pasipo yeye hakikufanyika chochote. Ndiye tunayezungumza habari zake. Mamlaka aliyokuwa nayo ametupa sisi. Wewe tembea kifua mbele kama mtu mwenye mamlaka, tembea mahali popote kama mtu mwenye mamlaka. Hivi magonjwa, vipresha, vikisukari, mafua yakija, yaambie wewe hapa kwenye mwili huu si mahali pako, toka nenda huko kuzimu. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Huwa mara nyingi wakati mwingine napendaga kupima afya. Unajua kupima afya pia ni kitu kizuri. Sema amen. Kupima afya ni kitu kizuri, japokuwa watu wengi hawapendi sana. Napenda tu. Na kwa sababu gani? Sababu nilikuwa nikisafiri safiri sana, na wakati mwingine kabla sijasafiri napenda tu kupima afya nione na nguvu kiasi gani. Najua kwamba Bwana ananitia nguvu kwenye mambo kwa sababu amani ya Kristo ipo. Sasa juzi nikaenda kwenye hospitali moja, wakaniambia unaumwa na nini? Daktari ananiambia vipi, una shida gani? Nikamwambia sina shida yoyote. Kwa hiyo umefuata nini? Nikamwambia nimefuata kujua afya yangu. Bwana asifiwe sana. Daktari akaniangalia kivipi yani? Nikamwambia nataka mpime damu, mpime maji, mpime choo, mpime mkojo, mpime afya, mpime. Yaani nataka kujua afya yangu tu. Bwana asifiwe sana. Daktari akasema okay. Akaanza kuandika, akaanza kuandika, akaanza kuandika. Basi baadaye akaniambia utaenda kwenye maabara. Nikamwambia sawa. Maabara ikacheki. Yaani zaidi ya magonjwa 20 30. Wamecheki namna kila kitu. Yaani hakuna ugonjwa wowote. Hebu piga makofi kwa Yesu Kristo. Akaniambia sasa Hakuna ugonjwa wowote. Kwa hiyo mimi sikuandikia dawa zozote. Nikamwambia kama siumwi hakuna haja ya dawa. Bwana asifiwe sana. Kama siumwi kuna haja ya dawa gani? Hamna. Kwa hiyo vyeti vikaenda kule, sasa kuna kulipia mafaili kule ulikofungua faili na nini. Kwa hiyo nikaenda kule kwenye kulipia. Sasa yule nesi kule kwenye kulipia akashangaa. Akachukua cheti akakiangalia, akaniambia, wewe hawajakuandikia dawa yoyote? Nikamwambia yeye siumwi. Siumwi, wewe sema tu ni shilingi ngapi kufungua faili na nini. Bwana asifiwe sana. Yes, makaratasi karibu matatu wamenipa, ninayo pale karibu matatu. Wamepima kila kitu. Afya. Sasa hiyo afya njema 2024 itapambana na shetani kila kona na kila upande. Hallelujah. Yes. Haijalishi adui anasema nini, tutapita katikati yao. Wacha nikupe mifano michache alafu tumalize. Ngoja nikupe mifano michache. Unafahamu Yesu Kristo ambaye tunaye, na kwa sababu wewe unaye, ana nguvu kiasi kwamba unaweza kuzitumia hata wewe. Okay. Unaweza kuzitumia, sijui nisemeje. Hebu tusome tu, wacha tusome. Lakini nataka unaweza kuzitumia kuwafumba macho adui zako. Kuwafumba macho. Wakati mwingine labda kuwafumbua ni vizuri waone baraka za Mungu, lakini kama wanasumbua sana unaweza kuwafumba macho. Hebu tuone hilo andiko Yohana 10. Tuone hilo andiko kidogo. Yohana 10, tuangalie mstari wa 10, Luka 10. Luka sura ya 10.
Luka 10.
Hebu mstari wa 13.
Mstari
Twende pale haraka, nitawaambia mambo mengine bila kusoma maandiko. Nimetaka haya kuwathibitishia vitu fulani. Luka 10 mstari wa 13 mpaka wa 16.
Ole wako Korazini, ole wako Bethsaida, kwa kuwa kama miujiza hiyo iliyofanyika kwenu ingalifanyika katika Tiro na Sidoni, wangalitubu tangu hapo.
Okay, asante. Bado si hapo, samahani. Andiko ile siku yote inavyotakiwa. Lakini hilo andiko nafikiri kwa Luka sura ya mwisho mwisho huku labda 20 na kitu. Ni mahali pale ambapo Yesu aliungana na wanafunzi fulani. Na alipoungana na wanafunzi fulani wakaongea naye. Na walipoongea naye lakini hawakumtambua. Walifumbwa macho yao, hawakumtambua kwamba ni Yesu Kristo. Ngoja mmoja akilipata
Luka 24. Luka 24.
Okay, Luka 24, hebu tuende pale.
24:13.
Okay, Luka 24 mstari wa 13. Samahani kwa walioandika pale, najua mtakata mnachafua madaftari yenu, lakini twende pale. Luka 24 mstari wa 13.
Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau.
Ndiyo.
Kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia, akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue. Bwana asifiwe sana. Asante. Kwa hiyo andiko tunabadilika pale ni Luka 24, mistari ni ile 13 mpaka 16 kama tulivyonoti pale. Angalia wanafunzi wawili wanatembea, wanakwenda zao mahali huko Emau, na walipokuwa wanatembea wanaongea, Bwana huyu Yesu, unajua nakumbuka siku moja tulikwenda mahali fulani, tulipofika pale tulikuwa kama 5,000 6,000 hivi. Basi akatengeneza mikate tukala pale. Ndio mwingine anasema, si ndio huyu, si ndio yule ambaye alimfufua Lazaro? Ndio wanaongea. Na wakiwa katika safari yao walipokuwa wanatembea, ghafla mtu mmoja akaungana nao. Na alipoungana nao, naye akawa anaongea habari za Yesu. Anasema, yeye, unafahamu ni yule ambaye alisema mkila mwili wangu na kunywa damu yangu mtakuwa na uzima wa milele. Ndio yule, si yule ambaye alimponya mama mkwe wa Petro. Kuna wakati fulani naye anachangia yale mazungumzo, anachangia pamoja nao. Anatuambia siku moja alitembeaga juu ya bahari. Wakati alimwambia Petro pia atembee juu ya maji, alitembea. Wanaongea, macho yao yakafumbwa wasimtambue kwamba ni Yesu. Haleluya.
Haleluya. Ukiendelea na hayo maandiko, baadaye walikwenda mahali fulani kwenye chakula. Na ndio maana meza ya Bwana kama chakula ni muhimu sana. Walikwenda kwenye meza ya Bwana kama chakula, walipokuwa wanakula pale pale wakatiwa nuru, wakafunguliwa. Meza ya Bwana huwa inatia nuru, inafungua macho. Kwa hiyo walipokuwa wanakula wakashangaa, kumbe ni Yesu tulikuwa naye tunaongea naye toka safari yote hiyo. Lakini mwanzo alifumbwa macho. Kwa hiyo ninataka kusema ni hivi, unaweza kuwa kwenye mazingira fulani, kulingana na hayo mazingira, kulingana na hao maadui, kulingana na huyo, ukawapiga upofu wa macho. Sawa, wanaweza kuonekana wanaona katika macho, lakini katika mambo ya kiroho hawaoni. Hata mtu akipanga kitu kufanyia ubaya fulani, anapanga ubaya halafu kwamba nitakaporudi leo nyumbani, yani leo nikifika nyumbani, yani leo ndio nitaenda kuna nini kuhakikisha kwamba leo anatoka, anafika nyumbani, akifika anasahau, anafanya mambo mengine, hakukumbuki tena, kapigwa upofu, kapigwa uziwi, mpaka kesho yake tena mkikutana. Sasa hey, nimekutana naye, hey, jana nilisema nitanani hii, hey, mbona sikufanya tena jamani? Basi leo nitakumbuka leo. Najua leo nitakumbuka. Anaweza hata kanoti akaandika kwenye notes zake kidogo pale kwamba leo jioni nihakikishe kwamba ninamchinja huyu jamaa kwenye chungu. Ehe, jioni inafika, anasahau, hafanyi lile. Kesho anakuja kushangaa tu siku moja, unakutana naye barabarani na wewe huko umenunua gari yako, unampigia honi, unampa lift. Sasa huyu si nilisema nitamchinja, mbona sijamchinja jamani? Maana amepigwa upofu. Mchana wa leo naomba kwamba adui zako wapigwe upofu katika mabaya wanayopanga juu yako, juu ya familia yako, juu ya kazi yako, kwenye yale mabaya wanayopanga wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Hebu sema wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Kwenye mabaya wanayopanga wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Kwenye vikao wanavyokaa wapigwe upofu kwa jina la Yesu. Kila ubaya wanaopanga juu yangu wapigwe upofu kwa jina la Yesu.
Wapigwe upofu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Yes. Ngoja nikuonyeshe mifano michache, tumshukuru Mungu tuweze kuondoka. Kwa hiyo mamlaka ile na nguvu unayo. Lakini jambo la kumshukuru Mungu ambalo mimi nalipenda ni kwamba tunapokuwa na vita, yeye anakuwa upande wetu, anakuwa mtetezi wetu. Hicho ni kitu ambacho ninakipenda sana. Na mifano michache naweza nikakupa katika Biblia. Unamkumbuka Yusufu wa Misri, ndugu zake wa damu, ndugu zake wa kuzaliwa walimpiga vita, walikuwa adui. Utaniambia mchungaji, lakini walikuwa adui? Ndio, walikuwa adui. Ikiwa wamekaa mahali wanamwona anakuja analeta viriba vya maji na analeta mikate na samaki ambao baba amempa waletee, wanapanga kumua. Wanasema jamani, yule mzee wa ndoto yule. Sasa jamaa wa ndoto, hebu akija hapa tumpige. Mwingine anasema tumuue kabisa. Tuone hizo ndoto zake kwamba zitatimia vipi. Anajifanya ana ndoto, ana ndoto, ana maono, ana maono. Tuone hayo maono yatatimia vipi. Na anakuja pale kweli, wanaanza mashambulizi kumshambulia ndugu zake mwenyewe kabisa wa kuzaliwa. Lakini angalia wale ndugu ambao walimpiga vita kama maadui, wakaona wanamuuza kama kumpoteza, walimtupa kwenye mashimo, haikufaa, wakamtoa, wakamuuza kama kumpoteza, wakaona anapotea kabisa, anapotea kabisa, amepotea. Hata waliporudi nyumbani walichukua zile nguo zake Yusufu, wakazichinja mbuzi kule mashambani, wakala nyama, wakaipaka ile nguo damu, wakaibeba. Walipoibeba wakarudi, walijua yule baba anampenda yule mtoto. Kufika wakampa yule baba, wakamwambia baba mzee, tumekuja hapa. Wanatazamana hivyo, najua mzee tunamdanganya huyu. Yalikuwa ni maadui ajabu. Wakampa ile nguo baba. Kumpa baba, hebu itambue hii nguo. Baba akaangalia, akaangalia zile kola, akaangalia mikono, akasema hii ni ya mwanangu Yusufu, atakuwa ameraruliwa na mnyama mkali. Wakamwambia baba, tumeiona hata sisi. Yani ndio maana tunasikitika. Yani tumelia sana huko mashambani, usituone hatulii, tumeshalia sana huko mashambani. Yani kwa kweli, yani mpaka sasa hivi machozi yameisha. Yani baba, mzee wa watu akaanza kuhuzunika, mzee wa watu akaanza kulia, mzee wa watu anaanza kugaragara kwa ajili ya Yusufu, analia. Yani mzee analia, wao wanakonyezana tu, acha alie, anajifanya nini? Wewe unapenda mtu mmoja hapa, kwa nini hatuko familia hapa? Nini na nini? Ngoja tuone hayo maono yao yatatimia wapi sasa na nini na nini? Ndoto zao, eti nitakuwa mkuu, nitakuwa mkuu, utakuwa mkuu wapi? Tumeshamaliza maneno yake. Huko Misri nani atakwenda kumtoa? Huko Misri. Lakini huo uadui walimfanyia njia.
Huko alikokwenda alienda kuwa mkuu, huko alikokwenda alienda kufanikiwa, huko alikokwenda alipata upenyo, huko alikokwenda alikuja kuwasaidia baadaye. Wow, hilo ni jambo lingine na ni somo lingine, lakini sasa tunashughulikia hii. Maadui walivyompiga vita ndivyo yeye alivyopita. Wanamtupa kwenye mashimo akapita, wanamuuza utumwani kwa wafanya biashara akapita. Huyu anakwenda zake Misri, katoto kako Misri kanasingiziwa uzinzi kakapita, ako kanaenda gerezani kakapita. Zilikuwa njia za kupita tu, baadaye akawa mtu mkuu. Hivyo vita unavyopigwa mama yangu, hivyo vita unavyopigwa baba yangu, vikufanye kuwa mtu mkuu, vikufanye kuwa juu. Kwa jina la Yesu Kristo ufanikiwe, na kila anayekupiga vita ashangae, ashangae. Watakapokukuta ukiwa umepata upenyo na umefanikiwa, watetemeke, waseme tulimpigaga vita huyo, tulimpigaga vita lakini sasa jamani maisha yake, lakini kwa sababu Bwana amekuwa upande wako. Mchana wa leo nimepanga kukutia moyo mwanamke, inawezekana. Mungu aliyemsaidia Yusufu ndiye tunayemwabudu, aliyemsaidia Esther ndiye tunayemwabudu, aliyemsaidia Danieli ndiye yeye ambaye pia tunamwabudu, yeye aliyemsaidia Shadraki na Meshaki na Abednego ndiye Mungu ambaye tunamwabudu. Anaweza pia kukusaidia na wewe, anaweza pia kufanya utoke na kwenda katika nafasi nyingine. Endelea kudumisha upendo wako kwake, endelea kudumisha mshikamano na yeye, endelea kumfurahia Bwana katika maisha yako. Atafanya njia hata mahali pasipo na njia, hata ndugu wanapoonekana na maadui wanapoonekana kama wamekutupa, kama wamekuacha, kama wewe si kitu, wala usiogope, kwa sababu katika hiyo utapata tu njia ya kutokea. Katika hiyo utakwenda mahali popote pa kwenda. Sikiliza nikwambie, majaribu ni kitu cha kawaida. Wakati mwingine majaribu yanatokea, lakini ngoja nikwambie, hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea. Jaribu lolote ambalo litakuja kwenye maisha yako litakuwa na mlango wa kutokea. Kila jaribu litakalokuja kwenye maisha yako litakuwa na mlango wa kutokea. Usiogope kwenda kanisani, usiogope kuwatii wachungaji, usiogope kumtumikia Mungu. Kila jaribu lina mlango, na ukiona kwamba limekuja jaribu kwenye maisha yako, malaika wamejua na mbingu imejua kwamba unalimudu hilo. Ndio maana wameleta, wanajua unalimudu na utapita. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Haleluya. Yusufu alipita na alitokea. Nilisikia habari moja ambayo toka nilipoisikia niliipenda. Kuna punda fulani. Huyo punda alisababisha matatizo mahali fulani. Kwa hiyo wananchi wengi wakapanga kumfuatilia yule punda ili wampige, ili wamwangamize, wamue. Kwa hiyo wakaanza kumfukuza yule punda. Fukuza, hey, hey, kamata, hey, hey, huyu punda kamata. Sasa katika kule kukimbia kimbia, bahati mbaya kuna lishimo fulani lilichimbwa. Lilikuwa ni refu kweli kweli. Sasa punda anakimbia akajikuta ametumbukia kwenye lile shimo. Wow! Alipotumbukia wale watu wakaja pale, yuko wapi yule? Yule sasa yule sasa tunafanyaje jamani? Wakapanga kumtoa, kwamba tumtoe, lazima tuhakikishe kwamba tunamaliza. Kwa hiyo wakapanga kila mbinu, tupa kamba, labda taivaa shingo wavute, labda wakahangaika, wakaona hatuwezi kumtoa, yani ikashindikana. Sasa iliposhindikana, mmoja akatoa wazo kwamba njia ni rahisi, si hili shimo limechimbwa, kuna udongo huku, udongo si mwingi, tufukie, tufukieni. Tutakapofukia tumemmaliza, tumemzika moja kwa moja. Na unajua wote wakaanza fukia, fukia. Sasa wanapofukia ule udongo unapotawanyika kule kwenye shimo, yule punda anajitikisa namna hii. Haleluya! Akijitikisa hivi anakuwa amepanda juu kidogo. Wanaweka kwa wingi, anajitikisa tena, anapanda juu tena. Mara udongo unavyojaa kwenye shimo, naye anapanda nao, anapanda nao, anapanda nao. Ghafla wakiwa juu kabisa, anaona kama yuko karibu kumkamata, akaruka akaondoka zake. Haleluya! Hata kama wamechimba shimo, wanataka kufukia kule, jikung'ute mavumbi, jikung'ute, toka upande kwenye shimo hilo, jikung'ute, toka upande, wende mahali pengine. Haleluya! Yes, Walitaka kumfukia lakini punda alitoka. Hata kama wanataka kufukia, hata kama wanataka kufukia ndoa yako, hata kama wanataka kufukia familia yako, hata kama wanataka, nataka nikwambie wewe jikung'ute tu mavumbi, toka kwenye hilo shimo. Haleluya, haleluya. Wapendwa wangu, Mungu awabariki. Ninayo mambo mengi sana ya kusema na muda haunitoshi sasa. Ningeweza kusema habari za Elisha ambaye maadui walikuja kama jeshi mpaka mfanyakazi wake katetemeka akaogopa. Na unajua Elisha akamwambia mfanyakazi, usiogope, walio upande wetu ni wengi kuliko hao. Akamwambia Bwana, hebu muonyeshe kidogo walioko upande wetu. Bwana akamfungua macho kidogo, akaona majeshi ya malaika yamewazingira kila upande, anawalinda walivyo wengi. Na Elisha akatoka katika ile nyumba, maaskari walikuwa wamezingira Washamu, wamezingira kila upande pale na masilaha yao. Na unajua walipokuwa wamezingira mahali pale, angalia Elisha alipotoka namna hii, walikuwa wanamtafuta yeye, wanaambiana si huyo, si huyo, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Elisha akasema mpigwe na upofu wote. Haleluya. Jeshi zima likapigwa na upofu. Na lilipopigwa na upofu, Elisha akawaambia, kwani mnamtafuta nani? Wakasema tunamtafuta nabii Elisha, yule anayejiita mtu wa Mungu. Maana siku na mikakati tunapanga kule na mfalme wetu, na tukipanga tu maadui zetu huko Waisraeli wanaitambua hiyo mikakati. Sasa tumepata habari kwamba ni Elisha nabii ndiye anawaambiaga. Kwa hiyo tunamtafuta Elisha nabii. Elisha akawaambia, sasa wote hebu shikamaneni, maana hamuoni sasa hivi. Hebu shikamaneni mikono, labda wakashikamana. Akaambia sasa wote mtanifuata mimi, nitawaongoza. Na unajua wakiwa na masilaha ni wanajeshi wote wakaanza kumfuata Elisha, anawaongoza. Elisha anaongoza maadui zake. Na kuombea maadui zako mwaka huu uwaongoze. Maadui zako mwaka huu uwaongoze. Waambieni pa kupita ni hapa na hapa sio pa kupita. Elisha akawaongoza maadui. Yaani ndugu yangu, ukijua hizi siri zitakusaidia sana. Au tusemeje juu ya wale wenye ukoma wanne? Walisema kweli, tukikaa hapa tutakufa, tukiingia mjini tutakufa, maana kuna njaa. Twende kwenye jeshi la Washami, twende kwenye jeshi la maadui, tukapite katikati ya jeshi la maadui. Maana huko huko tukipita katikati yao kuna baraka zetu, kuna mavazi, kuna chakula, kuna vinywaji katikati ya maadui. Na unajua wakaanza kuondoka kwa sababu ni kazi ya Bwana walikuwa wanafanya. Maana taifa lina njaa na nabii Elisha ameshatoa unabii, kesho majira kama haya vyakula vitapatikana. Kwa hiyo kwa sababu kuna kazi ya Bwana wanafanya, na kwa sababu wamesema kweli, wakikaa pale watakufa, wakienda mjini watakufa. Wamesema kweli, wako kwenye zile taratibu ambazo tumeziongea, wakaenda mjini. Malaika walikuwa pamoja naye. Watu wanne walitetemesha jeshi la Washami. Sikilizeni kanisa, natamani mwaka huu wewe utetemeshe majeshi ya adui. Wewe utetemeshe majeshi ya adui. Yakimbie yanapokuona, yakimbie unapokuja. Watu wanne walitetemesha jeshi la Washami. Angalia, inawezekana. Na Mungu ambaye walimtegemea wao ndiye Mungu ambaye tunamtegemea na sisi. Nataka tupate kumwomba Mungu kwa muda mfupi tu, alafu tuweze kuondoka. Lakini maombi ambayo tunaomba ni maombi yenye baraka ya uzima. Angalia, nimekuambia mambo rahisi matatu tu makubwa. La kwanza, kusema kweli tu. Kweli inaweza ikakugharimu, lakini kweli inakuweka upande ambao Mungu yupo.
Na ndio maana Yesu akawaambia, mimi nikisema Mungu simjui nitakuwa mwongo, na nikisema mimi sio mwana wa Mungu nitakuwa mwongo. Hamna, mimi Baba namjua. Kusema kweli tu, lakini pia kumheshimu Mungu. Kumheshimu Mungu, ndugu zangu, ni somo kubwa. Si swala la kuja tu kanisani, ni swala la ibada kuwa sehemu ya maisha, mtindo wa maisha yetu kule tunakoishi, kule tunakokaa, twawezaje kumtukuza Bwana? Swala la kumheshimu Mungu tu inaonekana kama ni jambo dogo tu, lakini ambalo laweza kukusaidia sana. Lakini jambo la tatu nimesema juu ya umuhimu wa kufanya kazi ya Mungu. Sema kweli, mheshimu Mungu wako, halafu fanya kazi yake. Utapita katikati ya maadui. Utapita katikati ya maadui. Ndiyo, sema kweli. Hebu tuseme wote, sema kweli. Sema kweli. Sema kweli. Sema kweli. Hebu tuseme tena, mheshimu Mungu wako. Sema mheshimu Mungu wako. Sema mheshimu Mungu wako. Tuseme lile la tatu, fanya kazi ya Mungu. Fanya kazi ya Mungu. Sema tena, fanya kazi ya Mungu. Mambo matatu ambayo ni ya kipekee na ni ya muhimu sana. Mchana wa leo tunapokwenda kumwomba Mungu kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na kwa muda mfupi, nataka nimlete mchungaji wa kanisa. Wakati wa praise and worship mkichukua nafasi, nimlete mchungaji wa kanisa aweze kutuongoza katika mambo haya matatu. Kanisa tuwe na watu ambao wanasema kweli. Kuna vitu wakati mwingine tunasahau. Hata nikikuuliza kwa nini jana hujaja kanisani, kama hujaja kwa sababu umebanwa na kazi, sema na kazi.
Tawala mwenyewe
Kama hujaja kwa sababu ya uvivu, sema ni sababu ya uvivu. Usiseme uongo.
tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe
Sema tu kweli ili usaidiwe katika hiyo kweli. Lakini pia kumheshimu Mungu wetu ni zaidi ya vile tunavyofikiri. Kumheshimu Mungu wetu ni zaidi ya vile ambavyo tunafikiri. Lakini kufanya kazi yake, njoo kwenye praise, njoo kwenye kuimba, shuhudia injili nyumba kwa nyumba, ombea wagonjwa, waongoze wengine kwenye toba, jiunge na watu wa praise, jiunge na kwaya, fanya kazi ya injili, tembelea wagonjwa, tembelea watu wa namna mbalimbali.
Bwana, tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe, tawala mwenyewe Bwana,
Ni sehemu ya kufanya kazi ya Mungu.
tawala mwenyewe Bwana, mwenyewe
Haya mambo matatu nataka tuyaombee, Mungu atuwezeshe na kutusaidia ili tupite katikati ya maadui tukiwa washindi.
tawala mwenyewe Bwana,
Tawala mwenyewe
Kwa hiyo nimlete mchungaji wa kanisa Rama
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
Sebo Shaka Santa Rabo Seka Yabo Saka
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
Shanta Rabo.
tawala mwenyewe Bwana,
tawala
Yes.
mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe
tawala mwenyewe Bwana,
tawala
Yapo seta pasika
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
Rabo Saka.
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
oh, tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
oh, tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
tawala mwenyewe Bwana, oh, tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe, tawala mwenyewe,
tawala mwenyewe Bwana, tawala mwenyewe Bwana,
tawala mwenyewe,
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 tawala mwenyewe Bwana.
tawala mwenyewe.
Basi wakati unataka kila mmoja ainue kinywa chake amshukuru Mungu. Mshukuru Mungu na mahali pale ambapo yumkini unataka Bwana akusaidie.
Hebu omba neema ya Bwana ikapate kuwa juu yako, itakayokuwezesha kusema kweli, kumheshimu Mungu na kumtumikia Mungu. Funga macho yako, nataka umuombe Mungu. Mwambie Bwana nisaidie, mwambie Bwana niwezeshe, mwambie Bwana nitie nguvu katika maeneo hayo matatu yote ambayo neno la Mungu limesema nasi katika siku ya leo. Hebu sema na Bwana, usifunge kinywa chako. Sema na Mungu wetu, anakusikia. Anasema yeye yuko karibu nasi zaidi, yeye yuko karibu sana nasi, anasikia, anaelewa maisha yetu. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Asante e Bwana kwa majira haya. Asante Mwokozi kwa neno lako. Asante Mungu mwenye nguvu na mamlaka, kwa kuwa unatujua, na ndio maana Bwana umesema nasi maneno ambayo Bwana wakati mwingine yaonekana kwamba yanatuonya ili tuweze kusema kweli, maana yumkini Mungu umeona vinywa vyetu pale tunaponena, tunanena maneno yasiyo na kweli. Bwana Yesu tusaidie, msaidie mwanamke huyu, msaidie kijana huyu, msaidie baba huyu kusema maneno ya kweli, kuishi katika kweli, kuzungumza yaliyo kweli katika jina la Yesu. Leta ujasiri kwa kila mmoja katika kusema kweli, leta ujasiri kwa kila mmoja katika kuzungumza kweli katika jina la Yesu. Lakini zaidi e Bwana, asante kwa sababu mioyo yetu Mungu itasaidiwa nawe ili tuweze kukuheshimu halisi. Asante Mwokozi, kwa maana tutaidhihirisha heshima yetu kwa matendo, tutaidhihirisha heshima yetu kwa matendo katika yale tunayofanya. Watu watajua hakika kwamba tunakuheshimu Jehova, kwamba tunakuheshimu Mungu, kwamba tunakuheshimu Bwana. Wewe ni wa kuheshimiwa na utadumu katika kuheshimiwa katika jina la Yesu. Sante pia Mungu wetu mwema, hata kwa habari ya kukutumikia, msaidie kila mmoja, msaidie kila mtu, msaidie kila mwanamke, msaidie kila mwanaume aweze kukutumikia. Asante Bwana kwa ajili ya ule utumishi ambao umeweka ndani ya watu wako. Asante Bwana kwa sababu ya ule utumishi ambao umeweka ndani ya mwanamke na mwanaume mahali hapa. E Bwana, ninakusihi ukawaongoze tena ili wakayafanye yote sawa sawa na mapenzi yako. Uhimidiwe Mungu wetu mwema, libarikiwe jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni Mungu wetu na Baba yetu na kimbilio letu, na sisi tu kondoo na malisho yake, katika jina la Yesu. Hallelujah. Oh Lord, Bwana Yesu, wewe ni Mungu, wewe ni Baba mwema. Nakushukuru Mungu, wewe unayetujua, unatufahamu vizuri, na ndio maana unasema nasi maneno ya upendo yanayoturejesha katika njia. Tazama kwa habari ya mwanamke huyu ambaye anaona maisha yake kana kwamba yamesinyaa, maisha yake kana kwamba ameshindwa, lakini ninajua katika maisha yake iko nguvu yako ambayo itazalisha matunda mema tena katika maisha yake. Asante kwa sababu ya matunda mema na mazuri ambayo yatazaliwa katika maisha yake. Asante kwa sababu ya matunda mema na mazuri ambayo Bwana utazalisha katika maisha yake. Asante Mungu wetu mwema, kwa sababu utatokeza mambo mema, utatokeza mambo ya kupendeza, utatokeza mambo mazuri, na kila mmoja atasema ni wewe Mungu ambaye umekuwa pamoja naye. Wakati Bwana, tunakushukuru kwa ibada ya siku ya leo. Na Mungu wetu mwema, tunapoenda kuondoka tunahitaji wewe ukapate kuwa pamoja nasi. Ninatangaza juma jema lenye mafanikio, watu wako wakafanikiwe katika kazi zao, katika shughuli zao, katika chochote wakifanyacho, katika jina la Yesu Kristo. Wakafanikiwe katika biashara, wakafanikiwe katika kazi zao, wakafanikiwe katika ofisi zao, wakafanikiwe Bwana katika mambo yote. Ukawalinde wao na watoto wao katika jina la Yesu, ukaondoe mabaya yasiwepo juu yao. Ninakataa roho za magonjwa, ninakataa hasara na kila chochote ambacho adui anatafuta kupanda katika maisha yao katika jina la Yesu. Wakaitwa wabarikiwa katika jina la Yesu, wakaitwa wabarikiwa katika jina la Yesu, maana baraka zako zitaambatana pamoja nao kila itwapo leo katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na itie damu yako ya thamani ikapate kuwa juu yao, ikawalinde na kuwatunza.
Wakati wote kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Mungu wetu mwema, kwa maana utashughulika nao, lakini pia utashughulika na wale wote ambao wako karibu naye, ambao wanamzunguka, ndugu na jamaa, walinde na kuwatunza pia katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Lihimidiwe jina lako takatifu, kwa sababu wewe ni mwaminifu. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru, amen. Hebu mgeukie jirani yako, mshike mkono, alafu mwambie useme ukweli. Mwambie useme ukweli. Alafu mwambie umtumikie Mungu.